Karibu tena, asante sana kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye sehemu yetu ya Longalonga nikiwa na Nuhu Zuberi Bakari pamoja na Munene Nyaga. Asante sana kwa kuwa nasi leo na kutufunza Kiswahili. Kwanza kabisa kuna hii picha hapa. Ni kusuka ni kusonga. Mmesema yote mawili yanaweza kutumika ama hayawezi?
Yanaweza kutumika, ni majina ambayo yanatumika kimbadala, kwa maana kwamba kusuka ni kuplate au kuweave. Lakini kusonga ni kutwist au squeeze. Na pia songa ina maana nyingine kwamba kitu chochote kinacho kama kibiringo kwa mfano, jiwe lile la kusagia mahindi linaitwa kibiringo. Kwa mfumo huo wengi utawakuta wakisonga.
Hata ugali.
Ndio maana unakuta mtu anakuambia kwa sababu ya mzunguko huo, ndio mtu anakuambia bwana unasonga ugali. Hakuambii unasuka ugali.
Haya, ili tuweze kusonga mbele, hebu leo tusikize, nipatia maneno matatu hivi mitaani, hebu tusikize Wakenya walisemaje kama wanajua maana ya msamiati.
La kwanza ni mikwara. Mikwara ina maana gani?
Kwangu ningesema mikwara ni kaa kitu ambayo imetandazwa mahali.
Mikwara ni kaa kumdanganya mtu.
Kitu ambacho kimekwarwa mahali.
Maneno ambayo unaweza kutumia kama kutongoza demu hivi, unakuta mtu anakuambia nimempiga mikwara hivi, demu mara moja akakubali.
Nitakwambia maana yake ni kama kusema kudhulumu mtu.
Mikwara ni ile kama mkwara ni pesa bwana, hela, mkwara.
Kundi la wanyama la misituni.
Ni sehemu za mkuu za binadamu na za mnyama.
Maana ya mdunzi nayo.
Mtu mwenye anayefanya vitu ambazo wengine hawafanyi, kama kwa mfano uigizaji na kwa njia yake ya kipekee.
Sijui.
Ni ule mtu anatunga mambo, maneno kama kwa lugha ya kimombo ambayo tunasema mtu ameenda mahali, yani kutunga neno kama sendezi fulani.
Jaribu tu.
Mtunzi ni kama aliyekuwa baba yako, yani mtunzi, yani mtunzi wako.
Ni kama mlinzi vile naelewa.
Kama yule mlezi ambaye anachunga mtoto nyumbani.
Kijusi, kijusi ina maana gani?
Mimi ningesema kijusi ni mnyama.
Kijusi hapo sasa.
Mimi huelewa kama mtu ambaye mzee, mama mzee.
Aina fulani ya mdudu anayetembea chini.
Kama una ujuzi wa kitu hivi ama unajua kitu.
Yaani wewe uko na ujuzi mingi. Kama ukuwe na chumvi ama namna gani?
Nyusi ya nyusi hizi kope hizi, sijui kope la nyusi hizi. Kufanya hivi.
Kijusi. Ukifanya hivi ndio kijusi. Kijusi nini?
Kijusi ni fetus. Mtoto labda pengine ambaye anatoka na avyo kwenye tumbo la mama, akitoka kabla ya muda wake kufika ndio anaitwa kijusi.
Na hili neno lingine mikwara.
Mikwara. Lakini labda pengine kwenye hilo kijusi kuna Haya.
tutarejea hapo.
Mikwara ni heka heka nyingi. Ama pia ujanja ujanja unaotumika katika kufanya jambo. Mtu akiwa anafanya jambo bayana kwamba anapiga kelele, kama kwa mfano walivyofanya wabunge juzi wakijadili swala hili la ushuru, walikuwa wanafanya mikwara bungeni.
Nadhani pia nitatoa mfano hai. Kama kwa mfano umemleta mtu nyumbani ambaye unataka kumuoa, ama unamchumbia, na watu hawamtaki, unapata wanaweka pingamizi nyingi Kwa hivyo unasema hawa Wameniletea mikwara kwa sababu hawataki.
ndio, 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 nyingi sana. wameniletea mikwara.
Na mdunzi, mdunzi wengine walikuwa wanasikia mtunzi.
Lakini sasa mdunzi ni spy. Kama taifa linataka kwenda kuchunguza kitu kwa mfano, au serikali inamtuma askari wake ambaye ni mpelelezi ama kachero au jasusi vile. Kwa hivyo kile kitendo cha kwenda kuspy ndio huo uduzi.
Kama vile Sonko sasa vile aliingia Pumwani,
Aliingia aliingia kiuduzi uduzi pale Pumwani hivi.
Lakini hatutampa sana.
akiwa amevaa
Labda kwa wale ambao wanapenda sinema, wameona sana sinema za Bond 7. Wale sasa ndio ambao walikuwa katika mtu, kwa sababu unafaa kuwa mahali ambapo watu hawajui unafanya nini. Lakini yeye alivyotokea, ai. Sidhani ana uduzi.
Aya, turejelee neno la kwanza, kijusi linafanana pia na maneno mengine ambayo yanahusiana na mtoto mchanga ama mtoto ambaye bado yuko tumboni.
Zipo ngazi tofauti tofauti. Mtoto labda kabla hajafika tumboni akiwa miezi 3, akitoka akiwa kafa au katolewa kwa kuaviwa, basi ndio Kijusi. Lakini akiwa ametoka baada ya siku 40 anaitwa njiti, premature baby, lakini kamefikisha siku 40 anaitwa njiti.
Na njiti pia ni matchstick.
Na
Aha.
Ukiwasha kibiriti.
haiwa.
Iko kijiti ambacho kinashikilia ni baruti.
Njiti.
Lakini pia spoke za baiskeli pia zinaitwa njiti.
Aha. Na kivoromoko.
Ndio. Kivoromoko ni stillbirth, mtoto amefia ndani ya tumbo la mamake, kinaitwa kivoromoko kwa Kiswahili.
Mm.
Sasa mtoto akizaliwa kama ni njiti anawekwa katika kifaa.
Njiti anaweza kuwa amekufa, lakini kuna akiwa hai, mtoto akizaliwa baada ya miezi 4 alafu awe hai anaitwa kilenge.
Aha. Sasa huyo kilenge
Ndio.
Mm.
akiwekwa kwenye kile kifaa ambacho ni kama yuko tumboni mwa mama akingojewa kwanza aendelee kukua.
Mm.
Hiko kifaa ndio
Incubator kwa manake haiwa.
Mm.
Basi incubator ni kiatamizi. Sawa eh? Au kama kwa mfano mfumo ni ule ule kama wa kuku na mayai.
Mm.
Kwa hivyo unataka kuangua mayai, unaweka mayai yako pale, unapatia siku 21, alafu yanaanza kuanguliwa. Kwa hivyo ni mfumo huo kiatamizi.
ni kiatamizi ama kitamizi?
Mm.
Kiatamizi.
Kwa hivyo sisi tumekosea.
Naweza kuwa labda pengine kidogo tu.
Cha mayai ni kiangulio.
Cha malai kine hata hicho, hata kiatamizi pia, maanake kuatamia ni kile kitendo cha kuku kuwekea joto mayai yake, ndio kuatamia.
Hivi.
Kwa hivyo kinaitwa kiatamizi kutokamana na jina atamia.
Mm.
Aha.
Ndio.
Aha. Na kitotoa pia ni hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu, maanake kinatotoa mayai. Ndio.
Sasa hao watoto ambao walipatikana maiti za watoto zilikuwa kwenye mifuko ya plastiki,
Ndio. Ndio.
Mm.
na kuna neno tumekuwa tukilitumia.
Sandarusi. Ndio, nylon.
Watu wanasema juala.
Sasa inaweza manake nylon zote zinatengenezwa na plastiki. Kwa maana hiyo sandarusi ndio hiyo wanayoita juala.
Mm.
Ndio.
Kwa hivyo pia hiyo, kwa sababu sandarusi pia inasimamia tu plastiki, pia chupa za plastiki unaweza kusema ni za sandarusi.
Ndio. Zimetengenezwa kwa mfumo wa sandarusi, lakini sandarusi ina maana nyingine zaidi ya moja.
Mm.
Sandarusi ni utomvu, gamu ama gundi inayotumiwa kushikia vitu, pia inaitwa sandarusi kwa Kiswahili. Ndio.
Na mikwara na madadi ni neno moja na maana moja
Madadi ni tofauti. Madadi ni overexcitement.
Kuna mtu
Unakuta watu mahali wamekuwa kwamba wana furaha kupita kiasi. Kwa hivyo pia madadi kwa Kiswahili ni bangi ambayo imefungwa iko tayari kuvutwa.
kwa wanaovuta bangi.
Kwa wale wana ashaku msimatusi.
Lakini wenye madadi sio lazima wawe wavuta bangi. Na nakumbuka pia madadi
Haiwa. Lakini imetokana na maana hiyo kwa sababu inaaminika kwamba ukivuta bangi unakuwa na madadi.
unapata madadi.
Kwa maana hiyo mtu unaweza kumpandisha mtu madadi, unamkorofisha mtu anakuambia bwana samahani, usinipandishe madadi.
Lakini pia kwa wasovuta bangi kuna mtu ambaye atafanya kitu kwa sababu anapenda sana kile kitu, hajali kulipwa, lakini anabidii kupita kiasi, na si lazima wawe amevuta bangi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini sana sana wanasema kwa sababu unamwona mtu amepiga ile bangi yake.
Na madadi huonekana sana wakati wa siasa. Unawakuta kwamba mashabiki wanaokushabikia wewe wanakupigia debe, wanafanya chochote unachotaka, alimradi wakutafutie kura.
Mm.
Na mtu ambaye ana uhusiano wa kimapenzi na mtu mwingine ilhali ameoa ama ameolewa.
Inategemea sasa ni katika muktadha gani.
Na nadhani kuna
Aha.
Niliona mahali ni ugoni.
neno mgoni.
Lakini sasa hao sio mahusiano, ni kwamba ni ndoa za siri. Kushikwa ugoni ni adulteration ama pengine kwa mfano fornication. Kama vile dini hairuhusu ufanye kitu fulani kupitia infidelity, basi unajikuta umeingia chumbani kwa mtu, bingwa kakushika live.
Mm.
Sasa kile kitendo ashaku msimatusi cha mtu kushikwa kwa mwenyewe, ndio umeshikwa, si halali,
Lazima uwe umekwenda kwa mtu ambaye ni mke wa mtu ama mume wa mtu.
Haya,
yani haramu yako.
Ni haramu.
Ndio.
tukimalizia, kuna huu wimbo ambao umetokea juzi wa Mbosso Hodari, anasema shombe shombe mtoto laini laini ame waka waka, sijui hiyo shombe shombe amaanisha nini?
Ndio. Ndio. Sasa shombe ni albino kwa Kiswahili ama chotara au suriama. Kwa hivyo mtu akikwambia shombe shombe ina maana kwamba mweupe mweupe hivi, yellow yellow, kitu kama
Cheupe cheupe.
Yelo yelo ndo shombe shombe.
hicho, mfano huo. Ndio.
Tu yelo yelo. Unajua Nairobi unasikia rangi ya tao.
Kwa hivyo mimi ni shombe shombe.
Kimpango.
Watazame waseme.
Asante Sana mtazamaji kwa kutupambia hapa kwa kutazama Longalonga hii leo. Kufikia hapo hatuna mengi zaidi, tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa. Mimi ni Mashirima Kapombe na kutakia usiku mwema na wikendi njema.